Maswala ya usalama katika maeneo ambayo kuna maswala ya ghasia, hasa maeneo ya Baringo.
Asante sana, Gladys. Katika bajeti hii sisi kama wajumbe tumeweza kupatia Wizara ya Internal Security ikiongozwa na Profesa Kindiki bilioni 26 ya kupambana na majangili ambaye wameweza kuhangaisha taifa hii na wananchi wa Kenya, hasa katika Bonde la Ufa kaskazini, what's called the North Rift. Na hiyo itasaidia kujenga mashule ya amani katika mpaka ya kukutanisha watoto ya jamii ambayo wanasosana, mashule katika mpaka ya Pokot na Turkana, Pokot Magharibi, pande wa Elgeyo Marakwet na Tiaty, pande wangu ya Baringo North na watu ya Tiaty, Baringo South na watu wale wengine mpaka huko Samburu. Hiyo fedha kwanza ni kujenga mashule ambaye ilikuwa imeharibiwa na majangili, na in that program tuko na 100 million katika kila sehemu, na vile vile kulipa wale ambaye wanaitwa NPR. NPR safari hii watapata mshahara ndio waweze kufanya kazi kama askari kikamilifu, na vile vile kupewa NHIF. Kwa safari hii kwa mara ya kwanza watapewa mavazi kama ya askari na wanalipwa mshahara na kupewa medical cover under NHIF. Na sasa ile pesa ingine itakuwa kutengeneza mabarabara, kutengeneza mamaji, kutengeneza kuleta uwiano baina ya watu ambaye wanaishi katika sehemu hiyo. For the first time we are allocating money specific to address banditry in this region and open up that particular area so that now the people who have been fighting because of pressure for resources will be able to be addressed.
Kando pengine Makilap na swala la bajeti ya shilingi